Tatizo la kupata maji masafi ni miongoni mwa vitisho vikubwa kwa usalama duniani.
Kenya is far from solved.
Hii ni kufuatana na utafiti uliofanywa kote duniani na idara za ujasusi Marekani kwa niaba ya bunge la Marekani mapema mwezi Machi. Upungufu wa maji, kuongezeka idadi ya wakazi, mafuriko na mabadiliko ya hali ya hewa ni mambo yanayoweza kuongeza hali ya ukosefu wa usalama ndani na nje ya nchi, kati ya nchi na nchi na kimataifa.
On Southeast Asia's Mekong River, plans for 12 electricity-generating dams are raising concerns for those downstream who depend on the river for their fields and fisheries. And rights to rivers and underground water are flashpoints in sub-Saharan Africa and the Middle East.
Lakini Umoja wa Mataifa unasema katika kuadhimisha siku ya maji duniani Machi 23 kwamba upungufu wa maji kunatoa nafasi ya ushirikiano na uwezekano wa migogoro.
Sharing these resources will be a growing challenge as climate change shifts precipitation patterns, creating winners and losers.
Mfano, kuta za senyenge zimejengwa kwenye mipaka kati ya mahasimu wawili wa Asia, India na Pakistan, lakini maji yanayotumika na nchi hizo mbili hayana mipaka.
A barbed wire fence divides farmlands in India and Pakistan, nuclear-armed neighbors with a history of violent conflict. But the waters that feed them know no boundaries.
Wote wanategemea maji kwa ajili ya kunywa, wanategemea maji kwa ajili ya mashamba na kwa ajili ya vinu vyao vya umeme.
The Indus River Basin spans both countries. Both rely on these waters for irrigation, drinking water, and hydroelectric power.
Lakini ugomvi wao wote kuhusiana na maji umeweza kutanzuliwa kwa kupeana mikono na wala si vita.
But most of their water disputes have ended with handshakes, not violence. Although these tensions raise the threat of conflict over water, Mickle says wars are not inevitable.
Hiyo yote kwa bahati inatokana na mkataba wa mwaka 1960 ambao mtaalamu wa usalama wa mazingira David Mickle katika taasisi ya utafiti ya Stimson Center hapa Washington anasema
Waterborne diseases cost India alone more than 6%, says environmental security expert David Mickle. Says
And signed largely due to the parties' recognition of the possible consequences of failing to come to some agreement about how to manage this river that crosses.
Mkataba wa maji ya Indus ulitayarishwa na kutiwa saini kwa sehemu kubwa kutokana na ukweli kwamba pande mbili waliotambua uwezekano wa kuwepo na athari mbaya ikiwa makubaliano kama hayo juu ya kusimama matumizi ya maji ya mto unaopita katika nchi zao mbili hayajafikiwa.
hayo ni matatizo yanayoweza kuyakumba mataifa mbalimbali, lakini mizozo kama hiyo inatokea takriban kila siku kati ya watu wanaoishi katika maeneo wa watu maskini katika vitongoji vya miji mikubwa kama vile huko Nairobi.
Severe drought recently affecting the country, water shortages are on the rise. Peter gets his water from international NGOs. He charges the equivalent of 4 US cents to fill a 20-liter container.
Mvutano hutokeza wakati hakuna maji na watu wanasubiri kwa mlolongo kwa saa kadhaa.
When his water runs low, he's forced to charge more. People living here spend nearly 30% of their monthly on dry and slum and dry.
Wanawake hawa katika kitongoji kimoja wanasubiri zamu yao kujaza maji mitungi ya lita 20.
These women have waited their turn to fill 20-liter containers with water.
Sasa mwanamke mmoja akihofia hatoweza kupata maji anajaribu kuwavuka wenzake, na hapo mabishano na makelele yakaanza.
Fearing she won't be able to fill hers, one woman jumps the line and chaos ensues. They are fighting over the most essential resource of water, something this slum has little of.
Wanawake hao wanapigania mojawapo ya rasilimali muhimu kabisa kwa ajili ya uhai, maji, kitu ambacho ni haba sana kwa watu wa maeneo haya ya maskini.
Everyone here is looking for a clean tap. Larger populations mean more demand, but also more pollution.
Kila mtu anatafuta mfereji wa maji masafi.
Mickle says contaminated water. With a severe drought recently affecting the country, water shortages are on the rise.
Katika kitongoji kingine Kibera huko Nairobi, Peter Njeru anamiliki mojawapo ya mifereji hiyo, yani anauza maji hapo kwa wakazi wa eneo hilo.
Everyone here is looking for a clean tap. In another Nairobi slum, Kibera.
Once somebody does not have water, you cannot cook, you cannot wash, you cannot do anything without water.
Kwa hakika mtu akikosa maji inakuwa huwezi kupika, huwezi kukoga, huwezi kufanya chochote.
Water is life.
Sub-Saharan Africa, the Middle East.
Maji ni maisha yetu.
Sharing these resources growing challenge as climate change shifts precipitation patterns, creating winners and losers.
Nchi inapokabiliwa na ukame, tatizo la maji hujitokeza sana, na Kenya inashuhudia ukame kwa muda mrefu. Peter anapata maji yake kutoka mashirika ya kimataifa yasiyo ya kiserikali na analipisha kiasi ya senti 4 za dola ya Kimarekani kujaza mtungi wa lita 20.
There are solutions. Low-tech along with irrigation, drip irrigation, crop
Lakini akiba yake ikianza kupungua, analazimika kuuza maji kwa bei ya juu.
To fill a 20
Watu wanaoishi hapa wanatumia hadi asilimia 30 ya mapato yao kwa maji pekee.
low, people living here
Kwa hivyo bei ikipanda, wanatafuta njia zilizo rahisi, mabomba ya maji ya mjini.
water alone.
The local pipes, they normally use the plastic pipes. And you see, at the end of the day, once you
Mabomba hayo ya mtaani ambayo kawaida ni ya plastic mara nyingi huharibika na inakuwa vigumu kupata maji masafi.
And when they're damaged, dirty sewage seeps into the water. Residents are at risk of diarrhea, typhoid, or even cholera.
Mabomba hayo kawaida huharibika, yanavunjika, basi maji machafu pia huchanganyika na maji masafi.
Growing along with
Watu wanaokunywa maji kutoka mabomba hayo wanakuwa katika hatari ya kukabiliwa na magonjwa kama kipindupindu, kuharisha na homa ya matumbo.
the UN. Pasquale Scaduto. One local youth football team bought its own pipes and tap.
Timu moja ya kandanda katika eneo hilo iliamua kununua mabomba na kutengeneza kituo chao cha maji.
That way members can watch their lawns, help their neighbors.
Jambo hilo liliwawezesha wanachama kusimamia maji yao na kuhakikisha ni masafi na kusaidia kuwahudumia majirani.
We decided to bring this water here so that we can help the local residents because they had shortage of water, and to help them to sell for them at a catered price, at a cheaper price.
Tuliamua kuwaletea maji hapa ili tuweze kuwasaidia wakazi wa mtaani kwa sababu kuna upungufu wa maji na kuwauzia kwa bei nafuu zaidi.
John is the chairman of the youth He says this initiative helped the residents and players.
Vijana waliona hawana la kufanya na wakaungana pamoja na kuanzisha mradi huu.
And
Ingawa miradi midogo midogo kama hii imekuwa na faida zake huko Kenya, lakini tatizo la maji lingali ni kubwa sana nchini humo na linahitaji kutanzuliwa.
use water harvesting in the drought-affected regions in the city. There's no in the struggle for water.
Miongoni mwa changamoto nyingi zinazokabili serikali mpya ni kuwapatia wakazi wa Kenya maji masafi.